Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wan nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu wa sallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim wa ba'du. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amejalia nyoyo zetu kutaalaki na watu wa kheri. Tusingekutana hapa ila ni kwa sababu ya mmoja katika watu wa kheri. Manake ni kwamba nyoyo zetu zimetaalaki na yeye, pamoja na kuwa ametangulia, na hasa hawa wakishatangulia ndio mahali pa kuwatia sana nyoyoni. Sheikh Ahmad Zubeir ni katika watu wa kheri na ni katika watu ambao inatakiwa tujifunze sana katika na kuwakataza yaliyo mabaya. Hivi ndivyo nilivyomfahamu Sheikh Ahmad toka nilivyomfahamu mara ya kwanza kumuona kabisa. Nilimuona akiwa anatoa mawaidha mwaka 1984, nadhani mwezi wa 12 ilikuwa ule, nikiwa ni kijana mdogo kabisa, umri usiozidi miaka 13. Shekhe nilimuona kwa mara ya kwanza katika ijtimai ya tablighi akiwa anatoa mawaidha. Pamoja na udogo wangu kwa kipindi kile, lakini ni katika mashekhe ambao katika ijtimai ile nilivutiwa sana na nyadhi zao. Wale walimtambulisha kwa jina moja la Shekhe Zuberi wa Dodoma. Na baada ya hapo Mwenyezi Mungu akajalia akawa ni mtu wangu wa karibu katika miaka hii ya 2000, kuanzia 2000 kama na 4 hivi, basi Mwenyezi Mungu akanipa neema ya kuwa karibu na Sheikh Ahmad Zuberi, na ndio nilipojifunza mengi kutoka kwake, kwamba huyu ndio yule shekhe niliyemuona kipindi kile nikiwa mdogo, na sasa bado anashughulika na kazi ya kusomesha. Lakini mbali ya kusomesha pia alikuwa ni mtu mnyenyekevu sana. Katika unyenyekevu basi ni katika watu wa kupigiwa mifano. Kwanza yeye alikuwa hapendi kusomesha tu, bali alikuwa akipenda na kusoma. Yaani yeye akisikia mtu fulani ana nakla ya kitu fulani, hata kama amekwisha kisomesha toka miaka hiyo, lakini atamfuata mwenye nakla ya kitu kile akaichukua ile nakla. Hilo ndio jambo nililojifunza katika mambo niliyojifunza kwa Sheikh Ahmad Zuberi, kwamba huyu shekhe toka miaka hiyo asomesha, atoa nyadhi, alingania, lakini bado atafuta watu wenye nakla mpaka leo. Na ni vitabu ambavyo unajua kabisa kwamba hiki shekhe ameshakisomesha. Kitabu kama Lamiyatul Afali, kitabu kama Billatul Uwami, hivi ni vitabu nimemshuhudia shekhe akitafuta nakla yake. Na ile nyingine Nuzhatun Nadhar, Nadhmu Nukhbatil Fikr, ni katika vitabu ambavyo nimemshuhudia shekhe akitafuta nakla yake. Sasa wewe mtu namna hiyo utashindana naye, utamweza? Namna alivyoipenda ilmu kwa kiwango hicho. Kwa hiyo kwa ujumla huyu shekhe tukisema tumzungumze, ana mambo mengi ambayo wasomi wengi hawana, lakini mambo hayo hayashuhudilii ila ni juu ya kuwa yeye ni mtu wa kiakhira, ni mtu ambaye ameielekea akhira. Kwa sababu kama si mtu wa kiakhira, kwa umri niliofahamiana naye mimi, ilikuwa ni mtu sasa yeye akaye asomeshe tu. Ilikuwa ni mtu ambaye asijionyeshe kwamba yeye bado anahitaji, kwa umri niliomuona nao mimi.
Kwa sasa ni funzo kwa tulabi la ilmi, tunatakiwa tujifunze sana kwa huyu mzee, tujifunze kutoka kwake, na sisi angalau tutaweza japo kupitapita katika njia zao. Fatashabbahu in lam takunu mithlahu inna tashabbuha bilkirami falahu, ifananizeni kama hamkuwa kama wao, kama hatuko kama kina Sheikh Ahmad Zubeiri, na kwa hakika hatuwafikii walipokufikia huko, lakini kama hatuko kama wao, basi tujifananizeni nao, kwa sababu kujifananisha na watu watukufu ni kufaulu. Kwa tuchukueni unyenyekevu alokuwa nao yeye, tuchukueni raghaba alokuwa nayo yeye, tuipendeni ilmu kama alivyoipenda yeye. Itoshe tukuuchakaza umri wake wote katika kutafuta ilmu na kusomesha, kwamba umri wake wote ni ilmu tu. Mimi niliwahi kukaa Dodoma kama wiki moja kwa mwaliko wake. Alinichukua sahiba wangu ambaye sasa hivi ni marehemu Bwana Saidi Masimbusi, nafikiri wengi mnamfahamu, kwani rafiki yangu wa karibu, ndugu yangu. Lakini aliamriwa na shekhe kwamba hebu mlete huyo kijana huku. Sasa akanitumia nauli yule bwana, mimi na familia yangu tukapanda gari tukaenda Dodoma nyumbani kwa Masimbusi. Lakini ilikuwa asubuhi kukicha, Masimbusi ananichukua ananipeleka Nunge, namkuta shekhe pale yuko darasani. Akimaliza darasa basi antia hapa kwa pani, muda wote tunaye, tukaenda huku na kule, mchana tukaenda nyumbani pale tukipata chakula. Baada ya hapo tukitoka tukirudi msikitini, basi alhasil mpaka magharibi ndio tuachana mimi na shekhe. Lakini kipindi kile nilichokuwa naye basi ndo nilijifunza mengi sana, pamoja na kwamba ni kipindi kifupi. Na baada ya hapo ikawa tunawasiliana kwa simu, wakati mwingine nikimpigia kama mzee wangu nikimsalimia, wakati mwingine akinipigia akinisalimia na kunipa nasaha hizi na zile. Basi ni mtu mmoja ambaye wallahi hata hujui uanze nini katika kumweleza, lakini manufaa tutakayoyapata sisi kwake ni kuiga mwenendo wake. Hili ndio la muhimu zaidi kwetu, kwamba sisi tumuigeni huyu mzee, lakini tujue kwamba na yeye alikuwa ni katika watu. Kwanza ni katika watu waliokuwa na ilmu, ni katika ulama wa hakika, na mbali ya kuwa ni katika ulama wa hakika, lakini ni katika watu wa tabia nzuri, ambazo kwa tabia nzuri zile yatakiwa tuziige, na Mwenyezi Mungu aturuzuku mahaba ya kuwapenda kama hawa. Na tunapowapenda ndio tutaweza kupata zile nafahati zao. Tunapowapenda basi Mwenyezi Mungu atatupa taufiki ya kufuata mienendo yao. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.